Mustaqim, hakika ameongozwa tayari katika njia iliyonyooka, ndio njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikae chini. Mtume huyu tunayemfurahikia hapa, yeye mwenyewe anajinadi katika hadithi yake, innama bu'istu mualliman wa muadiban, hakika si vinginevyo, kazi kubwa niliyoletwa mimi kwanza ni mwalimu. Jichunguze wewe hapo ulipo, nafasi hii unayo. Mwalimu si lazima awe mwalimu wa madrasa tu, la. Wewe ni baba, ni mwalimu kwa familia yako, ni kiongozi, ni mwalimu kwa raia wako. Una cheo fulani kazini, wewe ni mwalimu kwa wale waliokuwa. Popote utakapokuwa kwenye daraja ya juu, wale waliokuwa chini yako wanasoma kitu gani kwako kwa baba wewe? Wanasoma kitu gani kwako kwa bosi wewe, kwa shehe wewe, kwa kiongozi wewe? Ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo baba wewe wa familia ambaye unatakiwa uwe ni mwalimu, wewe mwenyewe hujasoma na kizazi chako upo tayari kisisome tena, upo tayari kusema mimi mwenyewe sijasoma bwana. Tena maana hata fi sharidi mwingine anakwambia bwana, wewe unasoma hiyo elimu ya dini afu wewe nani? Wewe darweshi. Usomeshi madrasa usubiri ada 5,000, si ndivyo? Nenda huku shule kasome kizungu, uje kuvaa mijusi shehe. Uje uende, uje utembee na makalio lugha za vijana, utembee na gari. Maana kumbuka pia walimu wa madrasa wote sasa hivi ukiangalia miguu imepasuka pasuka kwa Safa na Marwa. Kwa ile asali baina Safa wal Marwa. Mwalimu atakuwa kwenye hadhara, hata nauli ya kwenda kwenye hadhara ana ajitia mpenzi wa Mtume na kanyaga kwa mguu. Wewe shehe umepigwa na maisha, na maisha yatakutandika shehe. Ndio maana hata leo watu kupeleka watoto wa madrasa. Wewe ni mama, wanao wanasoma nini katika familia yako hapo ulipokaa? Wewe ni baba, wanao wanasoma nini hapo ulipokaa? Umeshindwa kuwa mwalimu, basi hata hii ya pili je? Wa muadiban, hivi vitu vinafuatana, elimu na adabu. Leo tukijua kidogo tu mashehe wote. Mtu akishajua tu hii bahari gani, hii rajazi, naye shehe. Akija pahala asimamiwe, naye ajiongoza mwenyewe. Elimu inaendana na adabu. Yoyote atakayesoma na ile hali ya adabu hana, huyo ni sawasawa anatanga maji kwenye kinu. Laisa yatima. Sawa? Laisa yatima pita. Laisa yatimu pita. Laisa biyatimi man mata abahu. Innama yatimu man faqada al-ilma wal adab. Yatima wa uhakika wa Uislamu si ambaye eti kafiwa na baba yake hana wa kumlea, la. Yatima wa uhakika ni yule ambaye aliyekosa vitu viwili, elimu hana na adabu hana. Elimu ndiyo mama, adabu ndiyo baba. Wewe pia mwanafunzi unayesoma kutafuta elimu, una adabu na mwalimu wako? Una adabu na watu wazima? Una adabu ya kujua huyu mimi hata kama leo nipo katika kiwango cha juu, nilipita madrasa alinisaidia. Leo jambo hilo hatuna. Shehe wa YouTube ndio shehe wako, kwa kuwa yeye maarufu anajulikana, si ndivyo? Shehe wako hata kama atakusomesha vipi, ile hali si shehe wa YouTube hajulikani na watu, si shehe kwako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ndio mtihani tuliokuwa nao. Zama hizi tulizokuwa nazo ndio zile zama anazoelezea Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Nimalize nikae chini. Mkiona zama mtakazoishi mmetawaliwa na mambo haya manne, basi mjue nyinyi tena kiama kwenu kushafika. Sayyidina Ali anasema sayati ala nasi zamanu yakunu shaykhukum athimu wa alimukum munafiqun wa saghirukum la yahtarimu al-kabira wa ghaniyukum la yusaidu al-faqira fa idha kana dhalikum fantadhiru ad-dajjala min yawmi ghadi.
Ikifika zama wale wazee wenu mnaowategemea katika jamii ambao umri umeenda, ndio wazee wenu, wao ndio wanaongoza kuwa ndio watu waovu katika jamii. Wazee wangu mnisamehe, leo tuna wazee wa hovyo katika jamii, kweli si kweli? Mpaka wanafalsafa, watu wa falsafa wanasema starehe katika dunia ni vitu viwili tu. Nisikilize vizuri hapo. Starehe katika dunia ni vitu viwili tu, vingine vyote vilivyobaki ni utamu. Kuna utamu na starehe. Starehe ni vitu viwili tu. Starehe ya kwanza, ayakuna shaykhan swabiran, ni kufika eji wewe ni mtu mzima, alafu uwe ndio kimbilio la watu. Ukijiona wewe mzee, mwaka unaanza mpaka mwaka unaisha, hajaja mtu si ndani ya familia yako wala si nje ya familia yako kukuomba ushauri wa jambo lolote, kukutaka hikma na busara yako katika jambo lolote, mzee wewe mumunya, bora ufe, una faida katika jamii. Raha ukifika mzee uwe kimbilio. Watu wakikaa wamefeli, twendeni kwa mzee fulani akamaliza jambo letu. Wazee hao tunao leo. Tuna wazee ambao ukiwaamkia tu mzee shikamoo, kijana kuwa na adabu bwana. Wazee wote mwisho Chalinze bwana, mjini kila mtu begi. Inna lillahi. La kwanza hilo, wazee wenu wakiwa ndio hivyo. Alafu waalimukum munafiqun, wana wazuoni wenu wakiwa ni wanafiki. Na Mungu atunusuru, maana hapa tunapiga kwenye mshono. Madaruweshi wengi ndio maisha yetu. Yati haulai biwajhin wa yati bihaulai biwajhin akhar. Kuna mtu leo akija kwako, shehe wewe ndio unajua, anakujaza shehe, unajazika, unaona ndio mwenzangu. Akitoka hapo akienda huku kule, aenda msifu kule, akupona wewe. Wanawazuoni wenu watakapokuwa ni wanafiki, Ibn Kathir akaferehesha wanawazuoni wanafiki ni kina nani? Ni wale wanawazuoni ambao yabiu dinahum bi'aradhin min ad-dunya qalil, watakuwa tayari waipindishe haki ya dini kwa sababu tu ya maslahi ya kidunia. Ndio mashehe tuliokuwa nao zama hizi. Hapo sitaki kuzungumza sana nikakosa adabu mimi mwanafunzi, ila ndio mashehe tuliokuwa nao zama hizi. Nilishamkuta shehe amwambia kabisa mlevi, unajua shehe una pombe haramu, lakini sasa ili kidogo punguze dhambi, ukienda kunywa pombe unakuja msikitini unatoa mfuko mmoja wa simenti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani anampa mlevi tiketi ya kulewa, alafu kusafisha aje alete mfuko wa simenti msikitini ili tu yeye apate maslahi na ule mwingine aendelee na dhambi. Mkifika sasa mashehe wenu ndo hao, hilo ni tatizo. Alafu wasaghirukum la yahtarimu kabira, wadogo wenu nao wakafika hadi hawawaheshimu wakubwa. Hapa ndipo jamii leo ilipoharibika. Leo kijana yuko tayari kumwambia mzee wake, babu usinisumbue bwana, mimi mwenyewe ningewahi ningekuzaa. Kijana kweli unajielewa, uweze kutamkia kauli kama mzee wako? Mimi yani ningechelewa kidogo tu, ningewahi kidogo tu, pia mzee ningekuzaa bwana, tusinguane bwana. Kila mtu ana maisha yake. Wadogo wasipowaheshimu wakubwa. Waghaniyukum la yusaidu alfaqira, na matajiri wenu wakawa hawana msaada wowote na wale wasiojiweza. Ikafika dunia yenu imetawaliwa na hayo mambo manne, fantadhiru dajjala min yaumihi au min ghadi. Kinachongojelewa hapo ni ujio wa masiku Dajjal. Kiyama kishafika, jua tena dunia ishaisha. Asipokuja 2025 atakuja 2026. Asipotokea Jumatatu 2025 atakuja Jumanne 2026, dunia imeisha. Ili yote haya yarekebishwe, ni watoto waletwe madrasa, wafundishwe kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikague, ni mwalimu au wewe ni mwenye adabu? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katumia dakika 16, moja kaongeza, amekosa adabu. Haya, lakini tumemsamehe. Haya, kinachofuatia sasa hivi.